Naam, hujambo na karibu katika kipindi cha Spoti Starehe, kipindi ambacho kinakujia kila siku za wiki Jumatatu mpaka Ijumaa. Kimsingi huwaga tunayazungumza yale ya kimichezo ambayo yanakuwa yamejiri ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Na siku ya leo ya Alhamisi ya tarehe mosi ya mwezi wa 4 mwaka 2021, taarifa ambazo tunazo siku ya leo ni pamoja na hapa nyumbani tutakwenda kutazama taarifa ya marekebisho ya ratiba ambayo ya ligi kuu ya soka Tanzania bara ambayo itataraji kucheza baada ya kumalizika kwa siku 21 baada ya ligi kusimama yawekwa hadharani. Tutakwenda kusikia uongozi wa bodi ya ligi ukiweka bayana ya ratiba hiyo. Lakini pia tutakwenda kutazama taarifa ya Simba Sports Club dhidi ya AS Vita, Kafu ya ruhusu mashabiki 10,000 kufanikiwa kuingia ama kuruhusiwa kuingia katika mchezo huo ambao utapigwa siku ya Jumamosi majira ya saa 10 kamili. Na Kafu wanasema wamejibu maombi hayo baada ya TFF kutuma maombi ya kuomba mchezo huo uchezwe na mashabiki. Lakini pia kuna habari njema kutoka Young Africans baada ya Balama Mapinduzi kuanza mazoezi baada ya kukaa nje kwa kipindi kirefu kutokana na majeraha ya goti ambayo yalikuwa yakimsibu. Lakini pia tutatazama taarifa ya Namungo kucheza mchezo wa tatu wa ligi ya kombe la shirikisho dhidi ya Pyramid, dhidi ya Nkana, mchezo ambao utapigwa siku ya Jumapili. Pia tutaenda kutazama mchezo huo kimataifa. Pia yapo mengi, lakini tutatazama taarifa ya Lukaku kuwa katika rada za kuaniwa na timu ya Chelsea katika dirisha kubwa la majira ya kiangazi. Lakini pia tutatazama taarifa ya PSG kuwa katika mazungumzo na nyota wao Kylian Mbappe, na Mbappe mwenyewe amesema kwamba hatoshiriki michuano ya Olimpiki ambayo itachezwa nchini Japan kwa kile ambacho kinadaiwa kwamba anataka kuweka mambo sawa juu ya mustakabali wake kunako timu ya PSG. Kwa hayo na mengine mengi, na kusihi tu ungana nami kuanzia sasa mpaka pale tutakapofika tamati ya kipindi hichi. Jina langu ndio Yusuf Digosi na anayerusha matangazo haya ni Idi Lugendo. Na moja kwa moja tukianza kutazama taarifa ambazo tumekuandalia siku ya leo ni pamoja na urejeo wa ligi kuu ya soka Tanzania bara ambayo ilisimama kwa takribani wiki tatu kupisha maombolezo ya kifo cha aliyekuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli ambaye alifariki tarehe 17 Machi mwaka 2021 katika hospitali ya kumbukumbu ya Mzena iliyopo Makumbusho jijini Dar es Salaam. Uongozi wa bodi ya ligi kupitia mtendaji mkuu wa bodi hiyo Almas Kasongo umeweka wazi ratiba hiyo namna ambavyo itakavyokuwa. Twende tukamtazame na kumsikiliza Kasongo akizungumzia ratiba hiyo ya ligi kuu ya soka Tanzania bara.
Ukitazama ratiba yetu ile ya awali ambayo tulikuwa tumeitoa kwa vilabu, ilikuwa inajaribu kuonyesha kwamba tarehe 3 mpaka tarehe 4 tutakuwa na michezo ile ya kombe la shirikisho la Azam Sports Federation Cup. Tarehe 6, tarehe 7 na tarehe 8 tulikuwa tunarejea katika ligi kuu ya Vodacom. Kwa msiba huo sasa tafsiri yake ni nini? Kwa msiba huo baada ya kuomboleza kwa hizo siku 21, tafsiri yake ni kwamba ile michezo ya Azam Federation Cup ya tarehe 3 na tarehe 4 maana yake imeondolewa, na ile michezo ya ligi ya tarehe 6 na tarehe 7 maana yake tena haitokuwepo katika ficha yetu ambayo tulitoa awali. Kwa hiyo baada ya maombolezo ya siku hizo 21 kama bodi ya ligi sasa tukalazimika kuipitia ratiba yetu na kuona jinsi gani ambavyo tunaweza tukaenda sawa na mazingira ambayo tunayo. Kwa hiyo kumbukwe kwamba siku 21 zinaisha tarehe 7, tarehe 7 siku ambayo ilikuwa na mchezo wa ligi, tarehe 6 siku ambayo ilikuwa na mchezo wa ligi, tarehe 3 na tarehe 4 siku ambayo ilikuwa na michezo ile ya Azam Sports Federation Cup. Kwa hiyo baada ya kuipitia ratiba yetu sasa tumekuja na mabadiliko ambayo yatakuwa yanahakisi hiyo michezo niliyoitaja hapo awali. Kwa hiyo unaweza ukaona sasa ligi yetu inarejea tarehe 8, tarehe 9 na tarehe 10. Unaweza ukaona michezo ambayo ilikuwa ichezwe tarehe 6 na tarehe 7 itaenda kuchezwa tarehe 9 na tarehe 10. Na michezo iliyokuwa ichezwe tarehe 8 basi itakuwa imesimama pale pale tarehe 8 ili kuweza kukamilisha huo mzunguko. Kwa hiyo kwa niaba ya bodi ya ligi nitangaze rasmi kwamba ligi yetu itaendelea tarehe 8, tarehe 9 na tarehe 10 ndio michezo itakayokuwa ya awali Ya kufungua ligi yetu kutoka pale tuliposimama katika zile siku 21 za maombolezo. Tumekutana na changamoto kubwa sana. Kwanza umeweza kuona katika hizo siku 21 kuna baadhi ya michezo imeweza kufa, kwa hiyo imebidi itafutiwe tarehe nyingine, lakini pia unaweza ukaona kwamba kuna michezo hiyo ya viporo, lakini kuna hizo FIFA dates pia. Kwa hiyo tumelazimika sasa, ratiba ya awali ilikuwa inajaribu kuonyesha kwamba ligi yetu itaisha tarehe 12 mwezi wa 6, lakini kulingana na mabadiliko haya tuliyoyafanya, ligi yetu sasa inakwenda kuisha tarehe 11 mwezi wa 7 2021. Ukitazama ratiba yetu ile ya awali ambayo tulikuwa
Almas Kasongo huyo mtendaji mkuu wa bodi ya ligi akiweka bayana ratiba ya ligi kuu ya soka Tanzania bara baada ya kukamilika kwa maombolezo ya siku 21 ya kifo cha Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania hayati Dr. John Pombe Joseph Magufuli. Tukiachana na taarifa hiyo, tunakwenda pale Msimbazi. Imeripotiwa msafara wa watu 33 wa timu ya AS Vita kutoka Kinshasa, Congo utawasili uwanja wa ndege wa kimataifa wa Mwalimu Nyerere jijini Dar es Salaam majira ya saa 1:30 usiku huu, tayari kabisa kwa ajili ya mchezo wa ligi ya mabingwa barani Afrika ambao utapigwa siku ya Jumamosi majira ya saa 10 kamili za jioni. Na habari njema kwa mashabiki wa Simba na Watanzania kwa ujumla ni kwamba kuelekea katika mchezo huo shirikisho la Kabumbu Afrika CAF limeruhusu mashabiki 10,000 kuhudhuria katika mchezo huo ambao CAF wanasema wameruhusu swala hilo baada ya kupokea maombi kutoka katika shirikisho la soka nchini Tanzania TFF kwa kuomba kwamba wanaomba angalau basi wapate mashabiki 10,000 tu ili kuipa sapoti timu ya Simba, kwa sababu kigezo cha corona kwa Tanzania inaonekana kwamba nchi yetu haina corona na ipo safi kabisa. Kwa hiyo CAF wamejibu maombi, hivyo mashabiki 10,000 watapata fursa ya kwenda kushuhudia mchezo wa Simba dhidi ya AS Vita ambao utapigwa siku ya Jumamosi. Na kuelekea katika mchezo huo, inasemekana mlinzi wa kulia na nahodha wa timu ya AS Vita Juma huenda akakosekana katika mchezo huo kutokana na majeraha ambayo aliyapata katika mazoezi ya timu hiyo. Kwa tusubiri tuone namna gani ambavyo mchezo utakuwa siku hiyo ya Jumamosi, mchezo ambao Simba wanahitaji alama moja tu ili waweze kusonga mbele katika hatua ya robo fainali ya michuano hiyo ya klabu bingwa barani Afrika ambayo mpaka sasa Simba hawajapoteza hata mchezo mmoja, lakini pia hawajafungwa hata bao moja katika michuano hiyo. Tuwatakie kila la heri katika mchezo wao huo wa siku ya Jumamosi, waendelee kufanya vizuri ili taifa lizidi kupata alama nyingi na kupeleka timu nyingi katika michuano hiyo ambayo kwa kiasi kikubwa imekuwa ikitawaliwa na mataifa ya kutokea huko kaskazini mwa bara la Afrika. Nazungumzia pamoja na magharibi, nazungumzia timu za Uarabuni pamoja na timu kutoka huko kanda za magharibi ambazo zimekuwa zikifanya vizuri kila itwayo leo katika michuano hiyo. Na tukitoka Msimbazi tunakwenda mpaka pale Dar es Salaam Young Africans. Uongozi wa Yanga kupitia kocha wake Juma Mwambusi umethibitisha kuwa wachezaji wote walioko katika majeraha wameanza mazoezi, hiyo ikijumuisha nyota Balama Mapinduzi ambaye alikuwa nje ya uwanja kwa takriban misimu moja na nusu miwili hivi kutokana na majeraha ya goti ambayo aliyapata. Alipelekwa kule nchini Afrika ya Kusini kwenda kufanyiwa upasuaji wa goti na akarejea hapa nchini akaendelea na matibabu katika hospitali na uangalizi wa jopo la madaktari wa Yanga. Sasa Balama yuko fiti na ameshaanza mazoezi, hivyo tunaweza tukamuona katika michezo ya Yanga ambayo inayofuata. Ni jambo zuri kwa Yanga, lakini pia kwa mchezaji mwenyewe, kwa sababu bado kijana mdogo, ndoto zake ni kufika mbali. Kwa hiyo kukumbwa na majeraha kama yale si taswira nzuri kwa soka la Tanzania, lakini pia kwa yeye kama mchezaji, kwa sababu ana malengo yake ambayo alijiwekea, ambayo anaweza akayafikia. Kwa hiyo kwa umri wake kusumbuliwa na majeraha inakuwa si jambo zuri. Kwa hiyo tumtakie uponaji wa haraka ili aweze kurejea katika majukumu yake ya kawaida ya kuitumikia timu ya Dar es Salaam Young Africans na hata timu ya taifa pale ambapo atakapopata nafasi ya kuitwa. Kwa sasa timu ambayo inanolewa na kocha Kim Poulsen. Tukitoka hapo tunakwenda kuwatazama vijana wa kutokea huko Kusini, naizungumzia Namungo. Siku ya Jumapili nao wanataraji kushuka dimbani kuikaribisha timu ya Nkana Red Devils kutokea huko nchini Zambia. Nkana kutokea nchini Zambia, timu ambayo ilishawahi kucheza na timu ya Simba hapa na ikafungwa na Simba katika mchezo ule, ndo alifuzu hatua ya makundi kwa bao la Clatous Chota Chama, bao la kisigino lile, bao la kihistoria kuwahi kufungwa katika historia ya klabu ya Simba, bao ambalo linaifanya Simba ifuzu katika hatua ya robo ya 16 bora. Baada ya hapo ndo katika hatua ya makundi. Baada ya hapo wakacheza na timu za Al Ahly, AS Vita, wakafuzu mpaka hatua ya robo fainali. Kwa hiyo pia Namungo ambaye hajashinda hata mchezo mmoja atakutana na hao Nkana kujaribu kutetea nafasi yake ambayo anaweza akafuzu katika hatua inayofuata. Lakini pia kuna taarifa ya hiyo ya Masud Juma kuweza kukosekana, huenda akakosekana katika mchezo huo wa Simba dhidi ya AS Vita. Na hayo ndo ambayo tulikuwa tunayo katika upande wa habari za hapa nyumbani katika siku hii ya leo, na moja kwa moja tunasonga mbele na kutazama sasa yale ambayo yamejiri kunako anga la kimataifa. Kwa haraka haraka tunaanza kutazama timu ya Barcelona imehusishwa na kumtaka nyota wa timu ya Afrika, timu ya Olympique Lyon ya nchini Ufaransa, Memphis Depay ambaye aliwahi kupita katika timu ya Manchester United. Depay amekuwa akihusishwa na Barcelona kwa mara kadhaa, lakini dili hilo limeonekana likigonga mwamba, lakini chini ya kocha Ronald Koeman ameonyesha nia ya kutaka kumsajili nyota huyo ambaye anahudumu katika timu ya taifa ya Uholanzi. Lakini pia ukiachana na huyo, Ronald Koeman pia amehusishwa na nyota wa Liverpool Georginio Wijnaldum ambaye naye pia anahudumu katika timu ya taifa ya Uholanzi ambayo ilikuwa ikinolewa na kocha huyo huyo Ronald Koeman. Kwa hiyo anataka kuungana na vijana wake wa nyumbani. Lakini pia nyota Kylian Mbappe amewaambia uongozi wa timu ya taifa ya Ufaransa kwamba anaweza asishiriki michuano ya Olimpiki ambayo itachezwa huko nchini Japan mwaka huu hapa, kutokana na kile kinachoelezwa kwamba anataka kutumia muda huo kujadili hatima yake ndani ya timu ya PSG. Anaongeza mkataba ama anaondoka kunako timu hiyo. Kwa hiyo huenda asishiriki michuano ya Olimpiki kwa ajili ya kuzungumza na mabosi wa PSG kuona namna gani ambavyo wanaweza kumuongezea mkataba. Lakini pia Chelsea inamuinda Romelu Lukaku katika majira ya dirisha kubwa. Lukaku ambaye alishawahi kucheza katika timu ya Chelsea lakini baadaye aliondoka. Sasa kocha Thomas Tuchel ameonyesha nia ya kutaka kumrejesha nyota huyo katika timu ya Chelsea ambaye anafanya vizuri kabisa katika timu ya Inter Milan ambayo inaongoza ligi kwa tofauti ya alama 10, na huenda kocha Antonio Conte akawapa Inter Milan ubingwa kwa takriban miaka 7 ambayo imekuwa ikichukuliwa na timu ya Juventus. Ni hayo tu ambayo tunayo siku ya leo katika anga la kimataifa, lakini pia ndo tamati ya kipindi chetu cha michezo cha Spoti Starehe. Shukrani kwa wote ambao mliungana nasi kuanzia pale mwanzo mpaka sasa ambapo tunafika tamati. Nashukuru sana kwa wote ambao wametufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii, Instagram, Facebook, Twitter, kote tunatumia Times Majira, lakini usisahau kusubscribe katika channel yetu ya YouTube tunatumia TimesMajira TV. Naitwa Yusuf Digosi, alikuwa akirusha matangazo ni Idi Vigendo. Nikutakie jioni njema, tukutane tena siku ya kesho muda na wakati kama ule ule wa kila siku. Kwa heri.